ISTIQAMA Swahili TV, busati la elimu na hekima.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mtazamaji wa channel ya ISTIQAMA Swahili TV, tunakaribisha tena katika busati la elimu na hekima kwa ajili ya kukufaidisha na kukumbushana mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyotaka sisi hapa duniani tukumbushane. Lakini vile vile leo tuna mgeni wetu Ustadh Ramadhan amekuja kutembelea katika channel yetu, tunamkaribisha awasalimie watazamaji.
Naam.
Karibu Ustadh Ramadhan.
Santum, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Khair insha Allah. Tunamshukuru Allah na ni fursa nzuri hii ya sisi kujifunza kabla ya msikilizaji. Ilivyo kawaida ni hivyo, napokosha nguo basi tuna lengo la kutakasa nguo na zinatakata alhamdulillah, lakini mwisho tunakuta mikono pia inatakata. Tunaomba Allah tukubali katika haya insha Allah khair.
Amin.
Asante.
Ustadh Ramadhan, maudhui yetu leo inshallah tutazungumza kuhusu da'wa.
Ahlan wa sahlan. Naam.
Da'wa katika Uislamu.
Ndio.
Daima tunaambiwa katika Qur'ani, katika hadithi na mashekhe tunasikia kwamba kila mmoja ana wajibu wa kumlingania mtu au kulingania au kufanya da'wa katika maisha yake.
Naam. Naam.
Sasa hii da'wa, watu vijana wanauliza au jamii inauliza da'wa ni kitu gani?
Naam.
Nini maana da'wa?
Allahumma. Dawa kama ilivyo katika silsila ya kilugha imepokelewa katika Sura Furqani kwa maana ya talab, imepokelewa katika Suratul Kahfi neno da'wa kilugha kwa maana ya nida,
Kuita.
fadauhum falam yastajibu lahum, kuita.
Naam.
Leo katika Suratul Baqara 66 aya kwa maana ya sual, du'u lana rabbaka yubayyin lana ma launuha.
Naam.
Lakini katika yote baadhi ya maani ikiwemo dua na hivyo hathi, kuwahusia watu, kuomba dua, lakini maana zote hizi zimekusanya neno talab, kutafuta, kuomba, sawa, kutokea kwa kitu.
Kuomba.
Na hivi ndivyo ambavyo tunakwenda kufungamanisha na katika mafuhumu ya kisheria au katika mistalahati ya kisheria, mafahimu zipo nyingi.
Naam.
Ni ndivyo hivyo, ni kama alivyozungumza Ibn Amir alivyokutana na Rustum huyu ambaye ilikuwa ni katika Ghazu Qadisiyah, alivyomuuliza malladhi jaa bikum, umeletwa na nini, kwa nini?
Naam. Naam.
Asema jina linukhrija alibada min ibadati alibad, tumekuja hapa kuwatoa watu katika utumwa wa watu.
Naam.
Tumekuja kuwatoa waja katika utumwa wa kuwatumikia watu vitu. Yani kuna watu ndio hivyo wanaabudu watu, hawasikii wito wa Mungu, wanasikia wito wa mabosi wao.
Naam.
Watu wanaabudu mali vitu, hawasikii wito wa Mungu, wanasikia wito wa biashara zao.
Wanaabudu wanavyoviona kama ndio kila kitu, ndio maisha yao.
Ndio kila kitu.
Naam.
Ila ibadati rabbil ibad. Sasa watolewe hapo ni mazingira hayo, waletwe katika mazingira ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumnyenyekea Allah, kuwa ni watumwa wa Allah Subhanahu.
Naam.
Bali akazungumza pia kuendelea akasema wa min dhiqi dunya ila saati ad-dunya wal akhirah, tuwatoe pia katika ufinyo wa kidunia, dhiki maana ni dhiki kuwa nje ya dini.
Subhanallah.
Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, tuwatoe huko tuwalete katika upana uwanja huu, ghina, utajiri, furaha, amani, saada ya dunia yao na akhira yao.
Dhanka. Subhanallah.
Ndio ile manamila
Kama anasema kwamba kabla hapo watu walikuwa wanaishi shida lakini hawaoni.
hawaoni
Sasa nataka tuwapeleke katika maisha mazuri.
katika maisha ndio ile manamila salihan min dhakarin au untha falanuhiyanahu hayatan tayyiba, duniani hapo, wa huwa mu'min taban, hayatan tayyiba duniani hapo.
Naam. Min dhakarin au untha wa huwa mu'minun faluhi. Naam.
Si lazima uwe na gari, si lazima uwe na, kwa sababu hatupimi kwa vitu kama hivyo.
Naam.
Wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'maluna, kisha tutawapa ujira wao hawa akhira kwa yale waliokuwa wakifanya katika dunia yao. Ndio kazi hii inayofanyika ya dawa, kuwatoa kwa fikira hizo, kuwaleta katika fikira kama hizi. Lakini pia min juri al-adyani ila adli al-islam, watolewe, asema Ibn Amir, tuwatoe katika mfumo wa dini huwa dhulma ya dini hizo, giza la dini hizo zinginezo ambao watu wameanzisha kwa ujanja ujanja wao wapate maslahi yao na kadhalika, tuwalete katika dini hii ambayo ndiyo yenye kukubalika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman yabtaghi ghaira al-islami dina falan yuqbala minhu.
Islami dinan fala yuqbala minhu. Kwa maana yake anasema hii dini ambazo watu wamezipanga zinakwenda kinyume na maumbile.
Na maumbile.
Sisi tunataka dini ambayo inakwenda na maumbile ya binadamu, kwa maana hakuna ugumu ndani yake.
Na maumbile. Naam.
Naam.
Kwa hivyo kauli hii unaichukua katika mafuhumu haya sasa, kufupisha kwamba mafuhumu ya dawa unaweza kusema ni tablighu nasi, tablighu lislami linnas, kufikisha Uislamu kwa watu.
Naam.
Alafu baada ya kuufikisha pia taalimuhum iya, wafahamishwe, waelimishwe, wajulishwe, watambulishwe vizuri, wajue swala zao, funga zao, Uislamu wao, zaka na hivyo.
Naam.
Watatbiquhu, si tu kwamba tayari tumejua.
Naam.
Warabu walizungumza hivyo, aslamna, amanna, tumeamini. Katika Qur'ani Mungu asema qulu aslamna, sema tumesilimu tu, walamma yadkhulul imanu fi qulubikum, wa illa kama haipo tatbiki na kadhalika, itabaki ni jina la Uislamu, lakini kuna vitendo hakuna mfumo wa Kiislamu, maana yake inakuwa ni ghubarun taish.
Qulubikum. Kwa kama mtu akasema kwamba mimi ni Muislamu najua kusali, kwa tabaki Uislamu shape, lakini uhalisia si Muislamu, kwa sababu Uislamu sio jina tu na vitendo.
Shape. Naam, vitendo, tatbiq amali.
Kwa maana Ustadh Ramadhan, sisi tunafahamu ya kuwa na tunamwelekeza mtazamaji kwamba dawa na mambo matatu.
Naam. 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 Naam.
Dawa kwanza ni kufikishia mtu Uislamu, maka hajui kitu, hajifahamu Uislamu na afikishiwe.
Naam. Naam. Naam.
La pili, dawa vile vile kwamba afahamishwe kwamba Uislamu, jamani, huu ni Uislamu, uko vipi?
Afahamishwe ule Uislamu. Naam.
Kuna 1, 2, 3, 4, 5.
Tatu.
Kwa maana mtu anaingia katika Uislamu aelewe nini Uislamu, nini nifanye.
Naam. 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 Naam.
Jambo la tatu, tumpe njia, tumfahamishe kwamba aweze kufanyia kazi katika maisha yake, kwamba Uislamu auvae, isiyo kwamba asema maneno tu kwamba mimi Muislamu ishatosha.
Naam. Ule Uislamu hauvai Uislamu. Lakini nje.
Kwa hiyo Ustadh Ramadhan, vile vile
Naam.
huu Uislamu tunataka sisi kulingania katika Uislamu, lakini mtu kufanya jambo kama hili ni kubwa, lazima mtu uwe na kigezo, uwe na mfumo maalum ambao unaofanya ili uweze kufanikiwa.
Naam. Naam.
Na kigezo chetu sisi sote katika ummati wetu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Vipi mtume alikuwa katika na da'wa, alikuwa vipi katika maisha yake sallallahu alaihi wasallam?
Alayhi salatu wassalamu, salla alayhi Allah. Na kwa munasaba kuwa katika mwezi huo ambao kazaliwa alayhi salatu wassalam, rahmatan lil alamin, ilikuwa ni rehma kwa ulimwengu wote, kafatan linasi.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Katika majali dawa hasa ndio kioo chetu alayhi salatu wassalamu. Tunaona hata ulivyokuja ujumbe wa kwamba amuru wale watu waujue Uislamu alanan, kwa uwazi, alayhi salatu wassalamu kana latifan wa kariman wa layyinan, bal kalamuhu, maneno yake akawa ni yana wepesi ndani yake alayhi salatu wassalam, maneno yake akawa yana hikma ndani yake, maneno yake akawa na busara.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wajadilhum billati hiya ahsan, na hata ikitokea kuna majadiliano basi hakurusha maneno tu kwamba kwa kuwa yupo katika haki, wengine hawafai, wengine hawasikilizwi, wengine hawana nafasi.
Billati hi ahsan.
La, billati hiya ahsan, tartib, nidham.
Naam.
Tena alayhi salatu wassalamu akiwa na hirsi katika moyo kwamba insha Allah Allah atawapa hidaya, atawaleta katika hidaya.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Ndivyo hivyo ambavyo walivyoanza na watu wake, waandhira ashiratakal aqrabin. Akapatikana kina Abubakari pia wakaja hapo haraka haraka, baada ya kuwa wamejua maisha ya mtume alivyo, tabia zake, mwenendo wake. Baadhi walifanya tu kwa ujeuri, lakini baadhi ambao walikuwa kweli wanaitaka haki moja kwa moja waliingia, akiwemo Abubakar radhiallahu ta'ala anhu, na yeye akatoka kwa kila alichofikishiwa akajaribu, naam, akaenda haraka akaleta wengine katika dini.
Naam. Hakutosheka na yeye peke yake.
Na ndio sifa kubwa ya muumini kwamba huwa hapendi kwamba ile kheri ibaki katika maisha yake mwenyewe, bali anataka kheri ile ienee kwa watu, kama ambavyo ndio tunatakiwa kuingia janna tukiwa katika umma kubwa wengi kwa wingi.
Naam. Kwa hiyo namaanisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunamwelekea mtazamaji kwamba jambo la kwanza alipoamrisha kwamba anayakini kwamba 100% mimi haki, kwamba hawa ni batil, lakini kwamba kwa kweli haki ni batil.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam. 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 Naam.
Akatumia uslubu mlaini, ndugu mtazamaji, kwamba hakuambia maneno magumu kama Allah Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Nabii Musa kwamba nenda kwa Firaun faqula lahu qawlan layyinan.
Naam. Naam. Qawlan layyina.
Kwa uslubu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kulingania watu katika dawa ni kuambia watu maneno laini, kwa maana aingie katika nyoyo zao kwamba hichi ninachozungumza kwamba mimi ndicho hawa batil, lakini wafahamishe maneno mazuri kwa busara, wakinai wenyewe kwamba mimi hapa sivyo, hii ndivyo.
Naam. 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 Naam.
Kwa ndugu Muislamu ambaye katika da'wa kulingania watu katika Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuwa na maneno busara, kuwa na subra, kuwa na yaqini katika kwamba hii da'wa yangu kama si leo kesho, kama si kesho inshallah baada ya muda fulani Allah atafungua hawa watu na atakubali ninayosema, na uwe na yaqini na kuombea dua ili Allah Subhanahu wa Ta'ala wakubali maneno yako.
Naam. Naam. Naam.
Lakini vile vile Ustadh Ramadhan, bado tupo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume alikutana vikwazo, akaanza da'wa lakini kakutana vikwazo.
Naam, sahih.
Kama huyu katika jamii yetu ninatoa da'wa, vikwazo takriban vinafanana, sababu watu ni wale wale, kwa vikwazo vinafanana.
Naam. Naam. Sahih.
Huyu ambaye anatoa dawa, mimi vikwazo hivi vimenipata, nini nifanye?
Naam.
Kwa Mtume sallam ni kigezo chake. Kwa Mtume vipi alikabiliana na hivi vikwazo ili kwamba dawa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala isisimame na iende mbele?
Naam. Allahu akbar. Kwanza kabisa ije katika mafumu ya watu. Haina maana kuwa katika dawa kwamba utapata vitu simple, yani laini laini, vyepesi vyepesi, utateremka tu utapita.
Kwa kuwepo njia ya Allah maki unakwenda tu.
Kila kitu kinaenda, si ndio mfanyaji, si ndio dini yake.
Naam. Naam.
Hizi fikra kama hizi hazipo katika uhalisia wa maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tunaona namna gani alivyofukuzwa na watu wale, wakamtoa kukimbia Taifu, wakampiga, wakamtoa damu alayhi salatu wasalam, lakini bado hapo hapo anaombea dua, fa innahum la ya'lamun, kwamba hawatambui, lakini tunataraji min aslabihim, katika migongo yao tupate watu ambao watakuja kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. Subhanahu wa ta'ala.
Pamoja na madhila mengi, Mtume akichafuliwa mpaka nyumbani kwake, wakija akaweka kinyesi alayhi salatu wasalam, akati anaswali alayhi salatu wasalam, anatupiwa uchafu, anavutwa kwenye, akipita anatupiwa mawe, ni kakamba, ni mtu ambaye hana thamani maana yake ya kupita kwa watu.
Sallam.
Alayhi salamu akaitwa sahiri, akaitwa ni mchawi, akaitwa kahini, mtu wa kutumia miramli na kadhalika, akaitwa shair, mtunzi, huyu ni mshairi tu hana lolote, kisikio na yote hayo.
Kisikio.
Sasa nakuja hapa ni kwamba wewe unajifunza kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Unapofanya kazi ya haki, basi shetani naye anafanya kazi ya batili. Na ili shetani ashinde, lazima atumie mbinu za kuikuza ile batili. Kwa katika kuikuza ile batili, kuna namna fulani utapata madhila wewe kupitia watu, utapata madhila kupitia vitu vya watu, utapata madhila kupitia dhana za watu, fikira za watu. Na ndivyo hivyo Mtume alayhi salatu wasalam havikumtoa katika haki ile ambayo alikuwa anaisimamia alayhi salatu wasalam.
Sallallahu alaihi wasallam. Barakallahu fik. Kwa maana tunarudi kwa ndugu mtazamaji kwamba changamoto zote ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikabiliana nazo na subra.
Allahumma naam. Sallallahu alaihi wasallam. Naam, naam.
Kwa maana katukanwa anasubiri, kasemwa anasubiri, kaikiwa uchafu anasubiri, watu wanamdharau kasubiri, mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala alipata tawfiki yake na ahadi zake kwamba Uislamu alifungua katika nchi tofauti tofauti.
Naam. Naam. Naam.
Lakini vile vile Ustadh Ramadhan, dawa hii katika Uislamu ni ya nani?
Naam.
Nani ambaye anatakiwa kutoa dawa katika Uislamu na kulingana katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala?
Allahu akbar. Alayhi salatu wassalamu, kama alivyozungumza, innama bu'istu muallima, yeye katumwa ni mwalimu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ayuha rasulu balligh walladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitab, akiwasomea aya, akiwatakasa alayhi salamu kwa kuwafunza kwa hikma mbalimbali, busara. Mashekhe, maimamu, maustadhi, hawa ndio swafu ya kwanza ambayo ilikuwepo pembezoni mwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akiwepo Abubakar Siddiq, akiwepo Omar, akiwepo Uthman bin Affan, akiwepo Ali karramallahu wajha.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bali ule wadhifa umeendelea mpaka leo hii. Utaenda katika kaburi la Mtume utakuta min haulihi, pembezoni mwa kaburi la Mtume kuna ashabuhul kiram radhiallahu ta'ala anhu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aliwapa kipaumbele, walikuwa na kipaumbele katika, na hata baada ya kuondoka kwake ni hao ndio walikuja kushika kazi ya dini, ndio hao walikuja kusimama kusema hapana, amekufa Muhammad lakini dini ya Allah haijakufa. Ndio hao wanazuoni, maimamu, mashehe. Kafa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini dini ya Allah haijakufa na haitakufa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nani kaibeba dini? Nani atakiwa awe kipaumbele katika kuitangaza dini? Ni hawa ambao wana basira. Ndio Allah akasema kul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basira ana wa man ittaba'ani, kwa utambuzi kwamba hawa wanaotambua ndio inatakiwa wawe mbele, wawe ni miraat, kioo, Mimi huku nyuma ambaye nakufuata, tatizama unafanya nini, tatizama unazungumza nini, kwenye kauli zako, kwenye vitendo vyako, muamala wako, kwenye biashara yako, kwenye kalam, mazungumzo yako, kuna nini kwako, kuna nini kwako.
Tabani.
Tabani, ikiwa ni kama mfuasi ama wewe ambaye unachukua jukumu la kuongoza watu, manake unatakiwa uwe katika tahali bi mahamidi akhlaqi, akhlaqi nzuri katika maneno, katika vitendo, muonekano wako unaonekana vipi.
Naam. Naam.
Bali ndivyo hivyo dawa inapokwenda kuwa kubwa na inakuwa na nguvu zaidi, wa ila watu watasema kama alivyozungumza Allah, lima taquluna ma la tafalun, kwa wanazuoni.
Ndivyo kwa
Lakini haina maana kwamba uwanja utaishia hapo. Hakuna mtu ambaye amefika kiwango cha mwisho katika elimu dunia akasema mimi nimemaliza elimu yote.
kuna.
Muda mdogo, lakini tungezungumza habari ya Musa alayhi salam na Khidr, namna ambavyo kwa kuzungumza kwake na Allah akadhani mpaka kwamba hakuna yoyote duniani ambaye atakuwa ananifikia, lakini Mungu akampeleka sehemu za wavuvi huko Khidr, huko baharini, akaja kujigundua Musa kwamba kumbe kuna mjuzi zaidi yake. Kwa nakusudia kuzungumza haya kwa yule ambaye mwenye alifu atafikisha kwa alifu alionayo, aliyopo katika baun atafikisha kwa ile bau alionayo, aliyopo katika taun yaun, barakallahu fika, utafikisha kwa usaa ambao upo nao, ambao taka ulionayo aliyokujalia Mwenyezi Mungu Subhanahu.
Naam. Subhanallah.
Kwa kullukum rai wa kullukum mas'ulun an raiyatihi.
Kullukum mas'ulun an ra'iyati
Aya zikaja, kuntum khaira umma, kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari.
tanhauna 'anil munkar
Bal qawlu subhanahu wa jalla walmu'minuna walmu'minatu ba'dhuhum bi ba'd awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari, kwamba kila mmoja ana jukumu la kufikisha dawa kwa kadri ya uwezo ambao atakuwa katika basira kwa hicho alichonacho jaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu azza wa Jalla.
awliya'u ba'd yanhauna 'anil munkar. Da'wa. Kwa Ustadh Ramadhan, tunaelekea kwa ndugu watazamaji kwa kuwafupishia kuambia kwamba da'wa ni ya kila mtu.
Naam. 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 Naam.
Asikajijua kama mimi bana siwezi da'wa, kwamba ule mchango wako Allah alikupa na ile nguvu yako Allah alikupa, basi mtu anatoa kadri ya uwezo wake.
Yalla shani. Naam. Ya uwezo wake.
Umesoma kama ulivyosema kidogo hadithi tatu, basi hadithi tatu tufikishe.
Naam.
Umesoma manne, manne wafikishe.
Fikisha.
Allah akakupa mali, fikisha kwa mali.
Fikisha.
Allah akakupa nguvu, fikisha kwa nguvu.
Fikisha.
Kwa maana kila mmoja anatoa kwa juhudi yake au kwa alivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyompa, na hakuna mtu ambaye anayesalimika katika grupu la da'wa.
Naam.
Kwa kila mmoja atafute, angalie nini ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala kanipa na uwezo kutoka katika fi sabilillah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Subhanallah. Ndo hapo hapo ikaja amri na ndani yake kuna takhfifu, balighu ni walau biaya, walau biaya.
Maana hatoki mtu kwenye dharura, hana mtu dharura. Japo al-Fatiha umehifadhi, somesha al-Fatiha.
Fikisha hiyo.
Maana hakuna Muislamu ambaye hifadhi sura al-Fatiha.
Subhanallah.
Lazima unihifadhi sura al-Fatiha. Kwa hiyo Fatiha naijua, kwa mimi ni kidarsa au nafundisha watu ambao wengine hawajui, rafiki zangu katika sura al-Fatiha.
Subhanallah. Subhanallah. Allah. Ya Rabbi.
Lakini vile vile Ustadh Ramadhan, kwamba hii dawa tunasema kwamba watu wote hapa hawasalimiki na dawa, maana kila mmoja ana wajibu wake kadri ya uwezo wake.
Naam. Naam.
Baba na mama nyumbani wana mchango gani katika dawa katika nyumbani?
Nafikiri hata tukienda katika fikira za kidunia dunia, kama ni rais anaanza ndani, na tukija kiakhira basi walii wa Mwenyezi Mungu anaanza ndani.
Naam.
Mimi naliona kwa sababu na familia, kuna vitu navifanya mtoto wangu bila hata kumwambia yeye mwenyewe naona navifanya.
Naam. Subhanallah.
Subhanallah alazim. Kuna vitu navizungumza mtoto wangu bila hata kumwambia nakuta na yeye anavizungumza.
Subhanallah.
Ndivyo hivyo mzazi, unatoka vipi nyumbani, unavaa vipi, unakula vipi, unalala vipi, unaamka vipi, mtoto anachukua yote kabla alustadhi, kabla almuallim, kabla ya huko atapokwenda. Kwanza anaanza, kwa sababu ndio yupo katika nyumba na masaa 24 anakutana na ahwali zile, inakuwa ni vyepesi sana kubaki vile vitu katika akili yake, katika ubongo wake, kifua chake, bali hata kuviingiza katika vitendo.
Naam.
Kwa tunazungumza haya tukiwa na maana ya kwamba mzazi una fursa nzuri ya kumjenga mtoto wako akawa ni katika heshima kwa kumcha Mwenyezi Mungu, au kumharibu akawa ni sababu ya kufuata njia za shetani, waliyadhu billah. Mama al-ummu madrasa bal hiya aula hata min akthara min abi min zawjiha, sababu mama masaa 24. Na hivi juzi tu rafiki yangu ambia, bana, mimi na wiki mbili sipo nyumbani, wiki mbili sipo nyumbani.
Subhanallah.
Sasa watoto wapo na nani wale nyumbani? Watoto wapo na mama. Wal ummu madrasa, ndio akawa mama ni shule, ni madrasa, ni Qur'an, mama ndio kila kitu katika nyumba.
Kwa sababu Ramadhan anamaanisha kwamba Hata kama baba hana elimu hiyo, basi alichopata hichi kwa vitendo na kwa maneno afanye da'wa nyumbani.
Naam, kwa maneno nyumbani.
Na hii si ndogo, sababu akitoa watoto wazuri kwa mtaa mzima utafurahi kwamba hawa ni watoto fulani, lakini kwamba akiwa watoto wake wabaya, huyu wa fulani bana, kwa maana yake mtoto anapata matatizo, anasema vibaya na mpaka kwa mzee wake, kwa anatoka na mtoto, kwa anatoka na mzee, kwamba mtu akisema hakulelewa, kwa maana yake anamaanisha kwamba mzee wake hana malezi.
Naam, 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 naam. Jina linaenda kwa mzazi, linaenda kwa mzazi. Naam, naam.
Kwa maana yake, ndugu mtazamaji, kwamba mzazi au mama au baba naye vile vile kwamba Uislamu umempa fungu lake katika da'wa, kwamba yeye alinganie nyumbani kwake kwa wanawe kwa mawili, ima kwa maneno mazuri aseme kuambia wanawe kasali hivi na hivi, lakini vile vile kwamba vitendo vyake Uislamu kama ustadhi anavyosema auvae kwa mtoto aone baba vipi anavaa, vipi analala, vipi anaamka, vipi anaongea na rafiki zake, vipi anaongea na mama.
Taban, taban. Naam, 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 naam,
Kwa wote watoto wanachukua darsa kwamba vipi ni mimi niwe katika maisha yangu.
naam.
Lakini vile vile mmoja anasema katika Arabu, idha kana rabbul baiti bidufi dhariban, ikiwa baba anapiga ngoma, fala talumanna al-itala birraqsi, basi usilaumu watoto kucheza.
Allahu akbar. Naam, Allah. Naam, acha acheze, acha acheze.
Leo mzee anakata panki, lakini mwanae anambia usikate panki.
Ni vigumu na mimi siwezi kukubali.
Leo mzee anavaa suruali ni mbana, anaambia usivae suruali hiyo. Leo mzee akina mpira anavaa kibukta.
Naam.
Kwa dawa iko wapi hapo? Kwa dawa kama alivyosema ustadhi
Janib si tu kufikisha bali vitendo.
ni vitendo.
Lima takuluna ma la tafalun, lima takuluna.
Lakini vile vile ustadh Ramadhan, tunakuja katika walimu wa madaris, walimu wa skuli na maimamu.
Naam, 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 naam.
Hawa watu hawa wana mchango gani katika dawa kwa ajili ya kulingania watu katika Uislamu?
Subhanallah alazim. Wao nafikiri ndo wameushika umma kichwani.
Subhanallah.
Sasa kama wataamua kuwaachia, manake wanaenda kuua umma. Mi leo huwa napata tabu sana kuelewa baadhi ya shule au baadhi ya madarisi ambazo mwalimu mathalan wa kike anakwenda kufundisha, anafundisha civics au history au na kadhalika katika masomo hayo mathematics na hivyo, lakini muonekano wake wa mavazi yake, kuna somo lingine mwanafunzi analichukua chini kwa chini na linafahamika zaidi na tena kwa uwazi na sio tu kufahamika, linaingia mpaka kwenye moyo, maana yake moja kwa moja.
Subhanallah. Ambalo linafahamika zaidi. Subhanallah. Moja kwa moja. Halitaki tuition hilo.
Hapana, wala hahitaji kwamba wiki fulani mje au siku fulani, ile pale pale anatoka nalo yule mwanafunzi.
Naam. Naam.
Kuna jamii tunaitengeneza ya waizi, kuna jamii tunaitengeneza ya wazinifu, wazinzi, Mungu atustiri atuhifadhi na vijana wetu. Kuna jamii tunatengeneza ya walevi ambao wanashinda ba, kwa sababu anaona kabisa mwalimu huyu amekuja leo anakunywa pombe au kuna harufu fulani ya bangi au sigara na kadhalika, au anamtuma hata sigara, au mwalimu fulani ukaja katika mazingira hayo mwili wote unaonekana. Sasa katika mazingira kama hayo, huyu anachukua zaidi kwenye ile yale anayoyapata kwa vitendo, kwa muonekano zaidi kuliko anayosikiliza ambayo anayopewa kule ubaoni.
Naam. Naam.
Na ndio maana Musa alayhi salatu wassalam, hata namna alivyoathirika naye aliathirika baada ya mushahada, alivyoambiwa ujumbe na Mwenyezi Mungu kwa kusikiliza kwamba kuna kitu watu wametoka katika njia ya Mungu, wanaabudu ng'ombe sasa hivi.
Naam.
Jaziba ikapanda, lakini akafanya haraka kufika katika mazingira yale, anatizama kweli kwa macho yake, jaziba ikapanda zaidi. Fa akhadha bilihiyati akhihi, akamvuta ya akhi Harun.
Unafanya nini?
Wanachuoni wasema laisa alkhabaru yani kalmushahada.
Kalayan.
Haijawa ile kumfikishia kumsikilizisha kama ile kushuhudilia, kutizama, ndio yanayokwenda katika mashule. Sasa tutahadhari sana kwa sababu watu wanachukua elimu zaidi kitabia kuliko kuchukua kimaneno.
Naam. Kwa inamaanisha ustadhi kwamba na vile vile kwa upande wa walimu, maimamu wana mchango aina mbili kama wazee, kwamba vitendo vyao na vile vile kwamba na maneno yao mazuri yale ambayo wanayozungumza.
Naam. Naam. Naam.
Kwa ustadhi, naona muda umetuacha mkono na watazamaji wanataka kalima dakika moja.
Naam. Naam. Naam.
Kitu gani nasaha unazowapa kupitia mada yetu ya leo?
Allah.
Dakika moja ustadhi, sababu una muda unaacha mkono.
Asantum, asantum. Tuvae Uislamu wa ambao unaeleza watu kwamba huu ndio Uislamu.
Naam.
Yaani kwa mfano haraka haraka tumevaa kanzu sawa, lakini mimi nimegeuza ndani nje, nje ndani. Katika mtizamo wewe ukitoka katika jamii mtu atakuona wa ajabu, mbona kavaa kanzu yule? Lakini kanzu ndio ile, ni kanzu, ni kanzu, lakini katika mtizamo kaona wa ajabu, mbona kama upo sawa.
Kanzu ni kanzu. Naam. Naam.
Sasa maimamu, mashehe na hao wote ambao tuna jina Uislamu, tuvae uhalisia wa Uislamu.
Naam. Naam.
Na tusibaki katika kopi kwamba wazee wetu walikuwa hivi, waliishi hivi na kadhalika, bali tuufikishe Uislamu kwa uhalisia wake, kwa vitendo na kauli njema, kwa ustaarabu.
Naam. Lakini kwa kufungia Ustadh Ramadhan vile vile na Salim kujengia na mwisho, hii dawa ni je, sisi tunapolingania watu tunalingania makafiri au Waislamu au vipi?
Naam, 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 naam. Subhanallah, subhanallah.
Nusu dakika nakupa Ustadh. Naam. Naam.
Kulingania ni kwa umma mzima. Huyu alikuja rahmatan lil alamin, kafatan linnas.
Naam. Naam.
Bali hata baadhi ya aya inaonyesha kwamba jadiliana nao hawa hawakuwa katika Uislamu.
Naam. Naam.
Wale wanafikishiwa Uislamu, waingie kwenye Uislamu.
Naam.
Waislamu wanakumbushwa kunako Uislamu wako, fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin.
Naam. Mfano. Kwa dawa ina
Kwa mafumu ya aya hii, manake ukitaka kumkumbusha yule ambaye sio Muislamu itakuwa ni vigumu, lakini kwanza aingie kwenye Uislamu alafu ndio uje huko
Naam. Naam. Afakumbushe. Kwa dawa inakusanya kwa kafiri katika Uislamu, lakini Muislamu afahamishe Uislamu wake nini unamtaka katika maisha yake ya kila siku.
kwa asio kwa katika naam.
Ndugu Muislamu, kama tulivyoona katika kipindi chetu hichi kwamba dawa ni kumlingania mtu katika Uislamu au dawa kukumbushana mambo ya Kiislamu. Lakini vile vile tumeona katika kipindi chetu kwamba dawa sio ya mtu maalum, sio ustadhi peke yake madrasa, wala sio imamu, wala sio fulani. Dawa inakusanya watu wote, kila mmoja anatoa mchango wake kwa uwezo wake. Ikiwa mtu ana mali, anamsaidia fulani kwa ajili ya kutoa dawa. Ikiwa mtu ana fikra, ikiwa mtu ana nguvu, ikiwa mtu ana gari, kila mmoja anatoa kwa uwezo wake. Ikiwa mtu anajua matatu, atafahamisha matatu. Asikubali kwa hivi hivi, ende kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kaulizwa, nini ulifanya kwa ajili ya Uislamu?
Jalla shanu.
Ulitoa kitu gani, mchango gani kwa ajili ya Uislamu? Kwa jambo kama hili ni jambo la watu wote, na kila mtu asisahau kujikia katika maisha yake au na mchango katika Uislamu.
Allahumma ya
Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahumma.
ISTIQAMA Swahili TV, busati la elimu na hekima.